Mola wangu, mtoto niliweka nadhiri nimtumikishe kwenye dini yako, lakini nimepata wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at. Anamwambia hivyo na ilhali Allah anajua alichokizaa kweli ni mtoto wa kike. Walaisa dhakaru kal untha, na majukumu ya kushikwa na mtoto wa kiume tofauti na mtoto wa kike. Lakini mama akasema, wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Katika steji ile watu huwa karibu na Mungu, wale wanaomfahamu. Kwa hiyo hawa wanaambiwa mtoto akiwa mpevu tumboni, baba wa mtoto huyo na mama wa mtoto huyo huwa wanamuomba Mola wao, wanajua ndo aliyeumba, wanamuelekea kwa dhati. La in ataitana saliha, Mola wetu ukitupa mtoto mwema, lanakunanna minashakirin. Wallahi, maana hiyo lam ni lamul qasam na nuni ni nuni ya taukidi. Wanaongea kwa msisitizo kumwambia Mola wao, wallahi tutakuwa ni wenye kukushukuru, tutafanya tuta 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 tuta. La in razaqtana waladan saliha, wallahi Mola wetu ukituruzuku mtoto mwema sawia, aliyekuwa yuko sawa, usitupe mlemavu, usitupe mgonjwa wa akili, usitupe hivi. Akija mtoto mwema yuko sawa, sawia alkhilqa, kaumbika sawa sawa, lanashkurannaka, wallahi tutakushukuru. Je, akaja sio hivyo, amshukuru? Akaja kichongo, anaderua, hamtoshukuru pia? Lakini wanaomba wapewe mtoto mzuri. Sijui kama wanaomba awe mwema, lakini wanasema saliha, awe mtoto mwema na aliyekuwa yuko sawa sawa. Tutakushukuru Mola wetu ala ni'maika, kwa neema yako uliotuneemesha. Tunategemea tunapata mwenzetu, mtoto ni mwenza, anakuja kukusaidia baadaye akipenda Mungu. Lakini Allah anasema wengi katika hawa huomba katika steji ya awali, falamma atahuma saliha, Allah akiwapa huyo mtoto mwema mzuri wa umbo, sura, wanakibimba, wanakishumu, wanakipenda, hakina ulemavu, kina akili, akiwapa mtoto mwema, jaala lahu shurakaa fima atahuma. Wengi hawashukuru kama walivyoahidi, wanamjalia Allah ana wenziwe, wanakwenda kushukuru mizimuni, kwa waganga wao, kwa madakitari, kwa nani, umenisaidia, ile dawa imenisaidia. Hakumbukwi tena Allah. Akiwa yumo tumboni wanamuomba Allah, la in ataitana saliha, kama utatupa mtoto aliyetengenea mzuri, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakuwa ni wenye kukushukuru kwa neema yako. Lakini Allah anasema falamma atahuma saliha, Allah akiwapa huyo mtoto mwema waliyemuomba, falamma wahabahuma alwalada saliha sawia, Allah akiwapa mtoto mwema ambaye hana tatizo, yuko sawa sawa, kaumbika, jaala, hujalia wazazi hawa wawili, lahu, kumjalia huyo Mola wao waliyemuomba, shurakaa fima atahuma, yule mtoto aliyewapa Allah basi humjalia wakampeleka kwa washirika wengine wa Allah. Hashukuriwi Allah peke yake, wanashukuriwa na wengine. Wengine lazima wakaripoti kwenye mzimu wao wa jadi. Haya, huyu mgeni wenu amekuja, mumlinde tena, mumfanye hivi. Tumboni kalinda Allah peke yake, kamtengeneza, kamseti mishipa, mifupa na kila kitu, kimekuja kizuri. Wao wenyewe wanafurahi wakikiona kitoto kizuri. Allah kawapa kitoto kizuri, lakini wakishampata lazima washirikishe. Kuna wakumpa kumpeleka, watampeleka wakashukuru kwa miungu mingine huko, wakaombe kinga kwa miungu mingine huko, wakati Allah kamkinga mwenyewe peke yake tumboni. Hawakutoa mchango wote wazazi wawili hapa, labda msosi anaokula mama mzuri ndio unatengeneza afya.
Lakini hawatosheki na kumshukuru Mungu peke yake, ila wanamjalia washirika. Jaala haulai alauladi wadhurriya shurakaa ma Allah, vizazi wanavyovipata wazee hawa wanavijalia kwa washirika walio pamoja na Allah. Faabadu al-awthana wal asnama, wengine wanaabudu masanamu na vitu vya kuchonga na vya kufinyanga. Fataala Allah amma yushrikun, Allah ametukuka kaepukana mbali na hivyo wanavyomshirikisha navyo. Wanamjua Allah in some occasions, lakini baada ya hapo wanamkataa, wanashukuru vingine, wanaabudu vingine. Tanazzaha, ametakasika Allah, wataqaddasa, na yuko safi Allahu amma yansibuhu ilayhi almushrikun. Katakasika Allah, hanasibiani kabisa na hivyo ambavyo washirikina wanamshirikisha navyo au wanamhusisha navyo. Ayushirikuna ma la yakhluqu shay'a, hivi watu wanamshirikisha Allah na vitu vilivyokuwa havijaumba chochote. Yeye ndo kakuumbia mtoto mzuri, umempenda, kwa nini ukashukuru sanamu? Kwa nini ukashukuru mzimni? Mzimu ulisaidia chochote katika kuumbwa mtoto huyu? Sanamu lilichangia chochote katika kuumbwa mtoto huyu? Munakwenda kuabudu vitu ambavyo havijaumba chochote, aliyeumba mnamsahau. Ayushirikuna, hivi hawa watu wanamshirikisha Allah ma, na vitu ambavyo la yakhluqu shay'a, havijaumba chochote, vinafanywa miungu. Wa hum yukhlaqun, vyenyewe vimeumbwa. Hivyo vinavyofanywa miungu, vinavyoombwa msaada, vyenyewe vimeumbwa. Kiumbe anaenda kuomba kwa kiumbe. Alistifhamu litawbihi, Allah kauliza suala kwa njia ya kubeza, hawajafanya maamuzi ya sawa. Ayushrikuna ma Allahi, wanavishirikisha na Allah ma la yaqdiru ala khalqi shay'in asla, vitu ambavyo havina uwezo wa kuumba chochote katu. Vitu haviwezi kuumba chochote, vinapewa hadhi ya Mungu. Wa hum yukhlaqun, vyenyewe vimeumbwa. Sasa kiumbe anakuwaje Mungu tena? Walhalu anna tilka alawthana, wanafanya hivi hali ya kuwa hayo masanamu yao, walaliha, na wenyewe wanavyoita miungu, makhluqatun, vyenyewe vimeumbwa. Fakaifa yaabudunaha ma Allah, kwa nini wakaabudu vilivyoumbwa pamoja na Allah? Yani Allah na viumbe vyake vinashare katika sifa ya uungu. Qala al-Qurtubi, amesema Sheikh Qurtubi, wa jamaa ad-dhamiru bilwawi wan-nuni, dhamiri imeunganishwa kwa wau na nuni. Liannahum i'taqadu anna al-asnama tadurru wa tanfa, hawa wenye kuabudu masanamu walikuwa wanaitakidi kwamba ile miungu yao ya masanamu ina madhara ukiikosea, inaweza kukudhuru, na ina manufaa ukipatia, ukiifurahisha. Mengi katika mambo waliokuwa wanayaomba walikuwa wanafikiria wanafanikiwa kwa sababu wamejibiwa na masanamu yao. Anatoka safari yake ya kibiashara, biashara ikimchangania akarudi na faida kubwa, anasema ni kwa baraka ya dua yangu niliyomuomba Lata, Lata kanisaidia. Hasa kakusaidia Allah. Mwingine kakaa muda mrefu hajapata mtoto, kaenda kuomba kwenye sanamu au mzimni, akimpata anasema dua yake ya kule mzimni imemsaidia. Lakini akiwa tumboni, mzimu uko mbali, hawaushukuru wala hawautaji, wanaelekea kwa Allah.
Wanamjua yeye ndo Khaliq. Akishatoka sasa wanaenda kushukuru sehemu nyingine. Faujriyat majra nasi, kwa hiyo masanamu yanapitishwa mipito ya watu. Wala yastati'una lahum nasra, hiyo dhamiri huwa inawahusu viumbe wenye akili. Ayabuduna ma la yakhluquna shay'a, yakhluquna, hawajaumba. Natoka hapo sanamu haliumbi. Kwa hiyo yamepitishwa mipito ya watu wenye akili, kwa sababu wenye kuyaabudu wanaitakidi ina madhara na ina manufaa. Wala yastati'una lahum nasra. Jengine Allah analosema kwa hii miungu yao ya bandia, la yastati'una lahum nasra, miungu hii haina uwezo wa kuwanusuru. Kama wanavamiwa kijeshi pale, miungu yao yote wanayoabudia ikusanyike pamoja, haiwezi kutoa msaada wote kuwasaidia watu wao, hawawezi kuwapa nusra. La yastati'u hadhihi al-asnam nasra abidiha, haya masanamu hayana uwezo wa kuwanusuru wale wanayoyaabudia. Wala anfusahum yansurun, sembuze kuwanusuru wengine wanaoabudia, hata wenyewe hao masanamu hawana uwezo wa kujinusuru. Kama Ibrahimu alipowavamia kwenye hekalu ile jumba la ibada, kawatwanga mashoka wote, jumba lina miungu wengi, wakavunjwa na mtu mmoja, yametulia tu. Miungu inaitwa, inaombwa msaada, inaombwa nusra, lakini haina uwezo wa kutoa nusra wala kujinusuru yenyewe. La yastati'una lahum nasra, hawana uwezo, hiyo miungu haina uwezo wa kuwanusuru wale wenye kuabudu. Wala anfusahum yansurun, wala masanamu haya hayawezi kujinusuru yenyewe shari ikija. Kama patawaka moto yataungua yote, halitoki hata moja, wala hauzimi moto. La yansuruna anfusahum, hawawezi kujitetea au kujinusuru wenyewe. Mimman aradahum bisu'in, dhidi ya yule atakayetaka kuwafanyia ubaya. Fahum fi ghayati alajzi, kwa hiyo miungu hii iko katika hali ya kutokuwa na uwezo wa dhilla, alafu iko katika udhalilifu. Fa kaifa yakunu aliha, kaifa yakununa aliha, inakuwaje hii ni miungu wakati ipo tu? Ukilielekeza kusini litaelekea kusini miaka yote, yanayotendeka kaskazini halina habari. Vipi litakuwa Mungu? Wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'ukum. Jengine, miungu yenu hii kama mtailingania ije kwenye uongofu haiwezi kukufuateni. Linganieni, iambieni, haisikii. Wa in tad'uuhum ila alhuda, kama mtaiita, mtailingania kwenye uongofu, la yattabi'ukum, haina uwezo wa kukufuateni. Yani anna al-asnama, haya masanamu, la tujibu idha da'aita, haiwezi kuitikia pale utakapoita, ila khairin au rashadi, ukiita kwenye kheri au uongofu haina uwezo wa kukufuata. Liannaha jamadatun, kwa sababu ni vitu visivyo uhai, havina akili, vimetulia tu, vinakuwaje Mungu? Sawaun alaikum, tena kwenu nyinyi binadamu angalau ndo mmepewa akili, kwenu nyinyi ni mamoja, ni sawa sawa kwenu binadamu. Adautumuhum am antum samitun, mukisema muilinganie miungu yenu hii itabaki kukutazameni tu, lakini haioni. Na mkisema mnyamaze kimya, haitaki reaction yoyote kusema mbona hamtuambii jambo, mbona hamjatuomba. Ipo tu hii misanamu yenu. Sawaun alaikum, ni mamoja kwenu nyinyi binadamu. Adautumuhum, sawa sawa kama mmeilingania, am antum samitun, au mmenyamaza kimya hamjaiambia jambo. Kuiambia jambo na kutokuiambia ni sawa sawa, haisikii, haioni, haiongei, haina akili, haina uhai.
Yastawi fi adami ifadati duaikum lahum wa sukutukum, anasema ni sawa sawa kuwanyamazia kimya na kuwasemeza miungu wenu ni sawa sawa. Kama mnavyokaa kimya, basi ndo sawa sawa na mnavyopiga kelele kusema nayo, hayasikii. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, yani Allah anakusudia anna hadhihi al-asnama, hakika ya haya masanamu haya, la tasma'u duaa man daaha, hayasikii dua za anayeomba. Yule aliyekwenda kuyaomba haya masanamu, masanamu haya yapo tu, hayasikii chochote. Wasawaun ladaiha, na ni sawa sawa mbele ya hayo masanamu, man daaha wa man dahaha, aliyekwenda kuyaomba masanamu na aliyekuwa hajaomba kitu, mbele ya masanamu haya wawili hao wanakuwa sawa sawa. Yule aliyeomba na aliyekuwa hajaomba wako sawa sawa mbele ya masanamu yao. Kama qala Ibrahim, kama alivyosema Nabii Ibrahim kuwaambia jamaa zake kwenye suratu Maryam aya 20 na aya 42, kawaambia ya abati, ewe baba yangu, lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudia vitu ambavyo havisikii, havioni wala havikusaidii chochote? Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, haya masanamu yenu munayoyaabudia badala ya Allah, hawa ni viumbe kama nyinyi. Allah ndo aliyeumba mtu, ndiye aliyeumba mnyama, ndiye aliyeumba jiwe, ndiyo aliyeumba mti, ndo aloumba dhahabu, ndo aloumba fedha. Vyote ni viumbe, nyinyi ni viumbe vya Allah. Sasa wewe binadamu angalau uliopewa akili, unachukua dhahabu, unaitia moto, unaishepu, unaifanya sanamu, ukisha wewe ndo useme huyu Mungu wangu. Basi kama Mungu ulikuwa wewe ati ulotengeneza hili, wewe ulopewa akili ukapoteza thamani yako, ukenda ukaabudia kitu kisichokuwa na akili. Kwa hiyo hiki ni kituko. Innal ladhina tad'una min duni llahi, hakika ya hivi vitu mnavyoabudia badala ya Allah, ibadun amthalukum, ni viumbe kama nyinyi. Innal ladhina ta'budunahum min dunihi ta'ala, hivi vitu vyote mnavyoviabudia badala ya Allah mtukufu, minal asnami, katika haya masanamu yenu, watusammunahum aliha, nyewe wenyewe ndo mnawaita miungu. Makhluquna mithlakum, hivi navyo vimeumbwa kama mlivyoumbwa nyinyi. We umeumbwa, uliumbwa udongo ukaumbwa na wewe. Sasa hii dhahabu, fedha, jiwe, mti, nini nini, vyote Allah kaumba. Makhluquna mithlakum, hivi ni viumbe kama nyinyi. Bali unasu akmal minha, lakini wanadamu wamekamilika zaidi katika kuumbwa kuliko hivi viumbe vingine. Liannaha, kwa sababu binadamu tasmau, anasikia. Kwa hiyo wewe umepewa fadhila, wewe uko juu unajishusha chini, wewe unasikia, watubsiru, na unaona, watubtishu, unashika, unapiga. Watilka la tafal shay'a, haya mnayoabudia hayana harakati kama hizo. Wewe angalau unakasirika ukikerwa, unafurahi ukifurahishwa. Sanamu yeye ndio hivyo hivyo, hata ukilipa sadaka halili. Ibrahim kaingia kwenye hekalu kauliza, malakum la taakulun, mna nini? Mbona mmewekewa vyakula hapa hamli? Wapo tu wanatazama maziwa, ndizi mbivu. Hawana uwezo wa kufanya vile ambavyo nyinyi mnafanya. Nyinyi mmetukuzwa zaidi, mnajidhalilisha kwa vitu ambavyo havina uwezo. La tafal shay'an min dhalika, hivi vitu mnavyoviabudia havina uwezo wa kufanya lolote katika yale ambayo nyinyi binadamu mnafanya. Falihadha qal, Kwa sababu hiyo ndo maana Allah akawaambia kwenye aya ambayo kwa leo tunamalizia, fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, haya waombeni basi hao miungu wenu nione wakujibuni, kama dhana yenu ni kweli kuwa hawa ni waungu, waombeni. Ndio washaomba siku nyingi, na hapo anaambia haya waombeni basi hiyo miungu yenu, falyastajibu lakum, nione wakujibuni, in kuntum sadiqin, kama dhana yenu ya kuwa hii ni miungu ni kweli, waombeni nione wakujibuni. Amrun ala jihati tajizi, Allah kaamrisha, sio kwamba anawaruhusu, lakini anawafahamisha, anawasemesha lugha ya kuonyesha wao wamepumbaa, hawako sawa. Jambo analowaambia wafanye haliwezekani. Ombeni miungu yenu ikujibuni kwenye mtakaloomba, kama ni miungu kweli. Kwa hiyo kawaambia hivyo, ala jihati tajizi wa tabkiti, anataka kuwaonyesha kwamba hii miungu haina uwezo wowote na kuwakatisha tamaa kwamba nyinyi mliofadhilishwa mmekuwa majununi, hamna akili, bora hata hivyo ambavyo vimewekwa chini yenu. Ndio ile thumma radadnahu asfala safilin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, binadamu tumemuumba kwenye umbile zuri zaidi. Thumma radadnahu, halafu hutengeneza mazingira tumrejeshe, tumshushe hadhi yake, asfala safilin, yeye akae chini ya wale waliowekwa chini yake. Hasa we na sanamu, sanamu uliite Mungu, we unakuwa nani? Kajishusha binadamu huyu. Yani Allah anawaambia ud'uhum, walinganieni, waiteni, waombeni, waabuduni, fi jalbi naf'in au daf'i darrin, walalamikieni miungu yenu katika kukuleteeni manufaa au kukuondoleeni madhara. Kwa mfano, Allah awape madhara hawa watu, akesha awaache madhara niliyokupeni, nendeni kwa miungu yenu wakuondosheeni, wataondosha hao masanamu. In kuntum sadiqina fi da'wa annaha aliha, kama nyinyi ni wa kweli kwenye maneno yenu ya kusema hawa ni miungu, ombeni tuone kama watakujibuni. Basi kwa leo inshallah tuishie kwenye aya hii, ila tu kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza watu kuhusu kiyama kinafika lini. Qul, waambie, innama ilmuha inda rabbi, suala la kiyama elimu yake iko kwa Mola wangu mwenyewe peke yake. La yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna anayejua kwa uhakika wakati wake ila yeye. Thaqulat fi samawati wal ardi, suala hili ni zito kujulikanwa mbinguni na ardhini. Maanake hawalijui viumbe wa mbinguni wala hawalijui viumbe wa ardhini. La taatikum illa baghtatan, na likija halitokuja isipokuwa ghafla. Kiyama hakina taarifa, hakina notisi hata ya dakika 5 kwamba yeye dakika 5 zijazo ndo ile mechi. Baghtatan, ghafla tu naona mambo yamebadilika. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza wewe kama wewe ndo mdhamini wa jambo lenyewe, unalijua juu chini chini juu, wakati hujui chochote. Qul, waambie, innama ilmuha inda Allahi, elimu ya kiyama anayo Allah mwenyewe peke yake. Walakina akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Qul, sema ewe Mtume, la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi siimiliki nafsi yangu manufaa wala siimiliki nafsi yangu madhara. Siwezi kujitafutia manufaa wala siwezi kujikinga na madhara, illa masha Allah, ila litanifika lolote atakalonipangia Allah katika manufaa na madhara. Walau kuntu a'lamu alghaiba, kama mimi ningekuwa ninajua mambo ya siri, lastakthartu min alkhairi, ningejikithirishia kheri zote.
Kila kheri ningeikimbilia, maana ninajua siri ya kuifikia ingekuwa. Wama masani su, na katika upande wa shari nisingepatwa na baya lolote, manake ninajua vyanzo vya mabaya na mwelekeo wake kwangu, ningekuwa na uwezo wa kujikinga na shari zote. Lakini kwa sababu similiki, ndo maana ninapatwa na kheri na shari kama mnavyoona. In ala illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, mimi si chochote zaidi ya kuwa ni mjumbe, kazi yangu ni kuwaonya na kuwabashiria kheri walioamini. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Wajaala minha zawjaha, alafu akajalia kutokana na hiyo nafsi moja mkewe. Liyaskuna ilaiha, ili mume huyu apate utulivu kwa mkewe. Falamma taghashaha, mume alipochanganyika na huyo mkewe, hamalat hamlan khafifan famarrat bihi, mke alibeba mimba nyepesi akawa anatembea nayo. Ni mtu anafanya shughuli zake, ndani ya mwili wake mnaumbwa kiumbe mwingine. Huko hajenda sanamu yoyote, hajatoa mchango mzimu wowote, hajatoa mchango yoyote katika mnaoabudia. Allah kaumba tumboni kwa mama. Falamma athqalat, mimba ilipokuwa pevu, da'wa Allah rabbahuma, baba na mama walimuomba Allah mola wao, wakamwambia la in ataitana saliha, kama utatupa mtoto mwema, na bila shaka mwema kwa maana awe mzuri, hana athari, si mlemavu. Ukitupa mtoto mwema, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakuwa ni wenye kukushukuru, wallahi tutakuwa ni wenye shukurani. Lakini Allah anasema binadamu akiwa na tamaa huomba, anajua kumwomba Mungu, na binadamu akiwa na madhara, maafa, hujua kumwomba Mungu peke yake na huwa na ikhlasi. Lakini akishapewa alichoomba, shukurani hupeleka kwengine. Anaweza kuokolewa baharini, dhoruba imetanda, akajua leo sitoki pale, roho inaenda safi kwa Allah moja kwa moja. Akishaokolewa akafika nchi kavu, anakimbilia kwa sanamu lake, anaenda kutoa shukurani. Mmenisevu wazee kule walikuwepo hawakuwepo. Falamma atahuma saliha, Allah akiwapa mtoto mwema mzuri, jaala lahu shurakaa, wazee hawa wawili huwa wanajalia Allah anawashirika. Wazazi wawili hawa wanampeleka mtoto kwa washirika wa Allah walivyojalia wenyewe. Fima atahuma, wanamshirikisha Allah kwenye kile alichowapa kitoto chao kile kizuri, wanamshirikisha Allah kwenye kile kitoto chao, wanakwenda kukipeleka kutafuta kinga, shukurani na nini kwa miungu mingine. Fataala Allahu amma yushrikun, ametukuka Allah, kaepukana mbali na hivyo wanavyomshirikisha navyo. Ayushirikuna ma la yakhluqu shay'a, wanamshirikisha Allah na miungu ambayo haijaumba chochote. Wahum yukhlaqun, yenyewe hiyo miungu imeumbwa. Hawa ndo wanakuwa wenziwe Allah. Wala yastati'una lahum nasra, na hiyo miungu yao wanayokwenda kuiomba wakamshirikisha nayo Allah, wala haina uwezo wa kuwanusuru. Wala anfusahum yansurun, wala uwezo wa kujinusuru yenyewe hawana miungu hao. Hawawanusuru wanaowaabudia, wala hawawezi kujinusuru wenyewe. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na miungu hii hata ukisema uilinganie, uielekeze kwenye uongofu, uipe miongozo, la yattabi'ukum, haina uwezo wa kukusikieni au kukufuateni. Sawaun alaikum, ni sawa sawa kwenu, ad'autumuhum am antum samitun, ni sawa sawa mkiwalingania au mkinyamaza kimya. Mkisema hawasikii, mkinyamaza kimya hawareact. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hivi vitu mnavyoabudia badala ya Allah ni viumbe kama nyinyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, haya waombeni basi nione wakujibuni kama ni miungu kweli kama mnavyosema.
Kwa leo inshallah tutafikia hapo aya 194, 195 tutakuja kuendelea nayo kwenye darasa ijayo inshallah taala. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.